Ya wapiga kura milioni 1.2 nchini Somaliland leo walijitokeza kushiriki kwenye uchaguzi mkuu wa urais, wagombea watatu wakijibwaga uwanjani kwa kivumbi hicho. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To, tume ya uchaguzi ya Somaliland imetumia teknolojia ya kisasa ya kuwatambua wapiga kura kupitia kwa mboni ya macho.
Kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi, foleni ndefu zilishuhudiwa kwenye vituo vingi vya kupigia kura jijini Hargeisa, Somaliland, kabla ya vituo hivyo kufunguliwa rasmi saa 1 asubuhi. Wapiga kura zaidi ya milioni 1.2 wakijitokeza kushiriki kwenye uchaguzi huu ulioahirishwa kwa miaka miwili. Na kwa mara ya kwanza nchini humo, tume ya uchaguzi ya Somaliland ilitumia teknolojia kutambua wapiga kura kwa mboni ya macho. Na mara moja tarakilishi inaeleza kama jina lake liko kwenye sajili ya wapiga kura.
This is not the first time I voted. The iris was good, satisfactory, quick. I'm very happy with it.
Wagombea watatu wako debeni kuchukua usukani wa taifa ambalo limetafuta kutambulika rasmi kwa miaka 33 sasa baada ya kujitenga na nchi ya Somalia. Mgombea wa urais wa chama cha Kulmiye, Rais Muse Bihi, akifika kituoni kupiga kura.
Yahay ceel xor ah, caalamku ictiraafsan yahay.
Anyone who makes chaos today, we recognizing him or her as one of the enemies of Somaliland.
Kiongozi wa upinzani Abdul Rahman Mohamed wa chama cha Wadani pia akieleza matumaini ya kuchukua mikoba ya uongozi.
Oo maanta la siiyey shacbiga Somaliland.
Call to the people of Somaliland to benefit from this opportunity and decide their future and children's future.
Mgombea wa tatu Faisal Ali Hussein pia akishiriki kwenye uchaguzi kwa matumaini ya kuchaguliwa baada ya kuambulia patupu mara kadhaa. Wapiga kura hawa wengi ambao wanaunga mkono azma ya kutambulika rasmi kama taifa huru wakieleza matumaini yao ya mpito wa amani wa uongozi. Uchaguzi huu pia ulihusisha uchaguzi wa vyama vitatu vikuu vitakavyohudumu kwa miaka 5 ijayo. Kwa taifa ambalo linatafuta kuwa taifa huru na kutambulika kuwa taifa huru ulimwenguni, hatua ya kutumia teknolojia kuangalia mboni ya mpiga kura na kumtambua ni hatua kubwa ambayo inaonyesha kwamba wako tayari kwa majukumu hayo. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen, kutoka katika kituo cha Guriga Shakalaha, Hargeisa, Somaliland.